Wele ichangana.
Bo mwakole manga bwana Jamii na Maendeleo. Ochina nicho kutoa mzee wa Mboka Maliki wa Melton. Nashukuru sana ipata no nafasi yongea bono bunie tena ijibu maswali mo moto saini. Ile ni we ba basai ina mpira tebyasona. Ile ni we dili ibe amwe kuibongene. Mpaka ono mye kwewe chuba bazee yao kona na nyama cha o na chino cha mboji za madawa madawa. Eta mazoezi tibi tuwangine manga na anu activity twatumia ana tumutumia. Taasisi ile ano oendelea ata tinge fashi. Mwitu inge mu ojo to ya jironge twa ine ike nginge yo sanambe twa e Wyndham twa ine twa una tinge state tebile Sydney bile Brisbane Adelaide chingi timo kweta bibo mbaka lili amwe kwibongene bazema ngabo mpata matasho mbaka lushatenga tenga na diabetes sana sana. Kwa hiyo tunaona bazee baba bondo bale Australia baba ngweta mazoezi. Mazoezi tu olo tu bachungu bami ama omi bamu ite mazoezi. Sasa kile baba mbele nyumba nyumba na nyumba nozo. Kwa hiyo tuna hicho hali. Ba to ndema to ite mazoezi bana baba bondo. Namuona na mukolo mubela kolo yangeni.
Sawa, mocho na mona nteba omba kama mango eta bino bitu ba eta nusuku mala ango mwechi.
Baba ngweta kila mwezi amo amo, kila mwezi amo amo bili byangeni. Hapana.
Sasa support nte tote neto mona nte anwa ato eke bo omba anwale batu. Na bino ono to shulo malo. Ano abatu bapaso bale bo omba kona basaidia malinga beni na contribution cha ina beni chibana mango eta porque batu ba mango pata ibe ela batu ya ola chi facilité cha bino.
Bo ni bwe ila ono mjungo maliza kila itu ubanda na ila. Oba kidogo kidogo achitano chitano omi omi mupata vitu vya manga na mu ule bengine ile tira chingana na bene. Ile ni bwe mwana ile amuchungi na kila itu amuwela. Lakini kama makume mitema kila itu ukuma. Mwana baba tu bale bwase na bale kila itu ya watu. Ile ni bwe bana baba bondo bale mesingira ya Australia. Mwi empira. To ena mwana wa no Australia mwina mpira wangene no sale Charles mwana wa Mombwa. Wao sine. Kwa hiyo bange baba mukalo embaka mwikile mwikuchu mwana. Maisha mwana fashi chose umpira unapata maisha, masomo unapata maisha, lakini uchu mwana wa Mombwa uchu Charles atusakia bole meno ya Australia. Na bange maikile bibyo bibyo. Tunabana bipaji na mwana bana tuma wa mzalo mbulo na mpira wangene manga sana. Kwa hiyo mwikile mwana ule. Am mpira wangene.
Mbochumula batu le beni.
Ini mzee wa Mboko Melton longe president wa Shiminji. Hii nono mzee wa Mboka Malik.
Asante sana, tunashukuru manga sana mbocho hapo ni masafi mwachangie na baombati.
Nashukuru sana bwana Jamii na Maendeleo kwa hiyo mbele nafasi.
Asante. Hey. Kaka, hapa kuko soka ya? Soka unaiona ye?
Ah, soka vraiment iko bien.
Iko sawa?
Yeye walionyesha mchezo mzuri sana, tuliona. Na walicheza bien, walicheza bien kweli, nimefurahi.
Tunafurahi sana.
Ya, nimefurahi.
Kwa hiyo unaweza penda hii vitu ya hivi endelee sana.
Yeah, iendelee hata kila wiki itakuwa bien.
Naona pale kunaandaliwa barbecue sasa.
Yeah, pale lazima tusogee sogee pale tupate moya moya.
Yep.
Yeah.
Lakini unafurahia tu hiyo idea. Idea ya leo tu ya kuchezea soka watu wa veteran na banani.
Yeah, kwanza vraiment aliyetoa kwanza aliyeanza kuitoa kwanza hii idea, vraiment Mungu ambariki sana kwa sababu ya chaque Saturday ikiwa inakuwa kama hivi, vraiment watu tulikuwa tunachangamka sana, tutakuwa tunafurahi sana kwa sababu ya tunaona wenzetu wanacheza mubalo mubalo. Vrai je, ballon ni nzuri sana.
Maana tu ni activité ya mzuri.
Ni activité mzuri sana.
Okay.
Yeah, ni activité mzuri sana.
Okay.
We love it.
Poa sana.
Yeah.
Asante sana mkubwa.
Yeah, merci, merci bro, merci sana.
Tuko.
Yeah, dari.
Koma wabagocheche pama prayer request. Koma nanene masefunsa fuso yene mosefunsa imwe. Nanene masefunsa fuso yene mosefunsa imwe. Bushe mopanga makofini. Wapempera bwana. Mopanga makofini. Wapempera bwana. Nabegani wana ba Mulungu. Wapempera bwana. Na wakafuna fefe. Wapempera bwana. Kaya. Wameneziwa ni Mulungu. Kaya.
Mulungu ise yatunikaya mwamene nizibilako aba bantu babatandiza, mwamene nizibilako aba bantu babatandiza. Kukachitika maliro ndiye bamasova pressure, kukachitika maliro ndiye bamasova vuto. Mukakala mutauni kunkala bena bana ntchito yokumba manda, bamathandiza ntchito yoshika kupepuka. Sibebe banaleta ifana bebe banaipesa che but nifuna nisibiko pempero yamene bapempera nawo ndaba kuma wamakuchechi pama prayer request, kuma wamakuchechi pama prayer request. Koma nanene mazifunsa funso yene muzifunsa imwe, nanene mazifunsa funso yene muzifunsa imwe. Ushe bopanga makofini bapempera bwana, bopanga makofini bapempera bwana, nabebeni bana ba Mulungu bapempera bwana, nao bakafuna favor bapempera bwana. Kaya wamene aziwa ni Mulungu, kaya wamene amvela ni Mulungu, ise yatunikaya. Mabizinesi wonse tisurvive na bizinesi, yeah. Ngati motoka sina kwepa neopita sangadye vamangola motoka anti ubaki tu shepu yake ubogulisa mangwala mu mafamasi, yeah. Timayamikila batipulumusa kuifa sembe benatina.
Bwana, hapa huyu ni mkubwa wa timu ya Wyndham Vale na tunakubali matokeo kwamba kufungiwa hana shida, lakini at least wakubwa walifanya mazoezi. Na mzee ana neno kidogo anapenda awaambie wa vijana kuhusu siku ya leo.
Kwa kweli tulicheza kabumbu, mpira ilikuwa mzuri, tulikuja Melton tukazaga tunacheza na ba legend, yani bazee sasa vile basie, lakini nani Melton ikaleta baba vijana, unasikia ni bajana ndio tucheza nabo, lakini tulicheza kucheza tucheza kabisa, tuonesha nini, lakini hatushinda tu sana. Hata umoja wabo mwetukua naye na ndugu yangu atasema kidogo hapa, mkuu wa kuja useme na vile vile. Mimi tunafurahi kabisa, ni kia maana, ni vya maana sana.
Mkubwa kwa timu ya
Sikiliza kwanza, ni vya maana sana. Hii kitu tulifanya leo ni juu ya community ya Kongomani na watu yote tulikuwa tunakutana sisi wote hivi, ni ya maana sana. Asante. Melton iko pale.
Mkubwa mzee anasema kwamba watu wa Melton mmetia watoto sana, alafu wao wakawa wakubwa sana, walikuwa na expect kwamba labda wataona ni wakubwa wao ndio wanacheza nao. Kwa hiyo tuambie kitu.
Wakubwa hawakuwa wanakuja training, so waliona wajene wako na fika fika, so wakapatia wajene opportunity.
Una miaka ngapi?
Mie 22.
Una miaka ngapi mkubwa? 22. Sasa unacheza na watu wa miaka 30.
Wa 35.
Ina maana mmecheat Melton. Ndio mzee anasema mmecheat.
Mimi wa miaka 35, yeye wa 25.
Na hapa kuna dada anapenda ongee jambo.
They made us good.
Umeona, how did you go? How did it go?
They did a very good job. They did a very good job. I'm very proud of them.
You live in Wyndham Vale, right? Yeah?
Yeah, I live in Tarneit.
How did you see the game?
Oh, the game was very good. They did a very good job. I'm very proud of them, and they should continue. Legends oye!
Right. Now you know something to say.
They did very good, I guess. Yeah.
They did very good. Did you think that they were playing with people that are older or like they older were playing with younger, yeah?
Yes.
Is that what you thought?
Yeah, that's what I thought. They were really cheating, like really, really.
Like, so you thought Melton had really like little kids.
Really, really young kids, yeah.
So kids, that's what you thought.
Yes. They were playing with grandpas.
So like kids were playing with grandpas.
Yes.
So Melton bali cheat.
Yes, they did.
Okay. All right.
Next time.
Appreciate. Next
Cha leo kilikuwa kizuri ambacho ilikuwa ni game kati ya timu mbili za Wakongomani ambao ni wazee, maveteran. Kila kitu kimepita sawa. Sisi wa Wyndham Council tumeweza kulose na hapa tumepigika, lakini haina shida, ni Kongo tu njo bado inafunga. Na mambo kama haya ilikuwa na stahili ya kwamba Communauté Congolaise ndio ilikuwa inasimamia mambo kama haya, lakini kwa sababu hatuna Communauté Congolaise, na ndio maana mambo kama haya yanafanyika kwa vijana wenyewe. Kwa hiyo tuko tayari au tuko mbioni, tutaunda Communauté Congolaise ambayo ni ya sisi Waswahili, ambaye haiko Mswahili au Mswahili, tutakaribisha kila mtu, tutafanya hivyo. Tunawashukuru sana Jamii na Maendeleo kuja kutuona na kufilme event yote nzima. Kwa hiyo tuko pamoja, Jamii na Maendeleo, tunashukuru kwa kazi yenu, tunawaunga mkono sana kwa kila kitu mnachokifanya. Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru sana, asanteni sana.
Yo,
Bwana, live all the way from Melbourne, Melton, game ya wale ambao tunaita wazee na watoto, Wyndham Vale versus Melton. Brother Salva Salumu alikuwa ni shahidi na aliona game imeendaje. Brother, neno moja tu kwa kile ambacho ulikiona ni kizuri kwa siku ya leo.
game ilikuwa nzuri, haikuwa mbaya, na tumeshukuru kwa vijana wetu kwa mchezo wao jinsi wamejitahidi, ilikuwa poa, na tunategemea labda kwa muda mwingine ambao tutakutana labda itakuwa zaidi kuliko hapa, na nafikiria tutakuwa na ingine game ambayo inakuja hapa muda si mrefu, tutakutana sisi wote kwa muda mwingine tena. Na.
Kuna mkubwa hapa.
Let's go.
Mkubwa, watu wa Taneti walisema kwamba game ilikuwa sawa. Watu wa Wyndham Vale walisema kwamba wamepigwa sababu walicheza na watoto. Wao walikuja ni wazee lakini wamecheza na watoto. Wewe kama mtu ametoka Wyndham Vale, unaona game iliendaje? Mmepigwa ama mmepigwa na watoto ama mmepigwa na wakubwa?
En tout cas game ilipita mzuri kabisa, mais tulipigwa na watoto.
Mlipigwa na watoto.
She tuko na waza tunakuya game bazee ni nini? Bamama banakuya, batu bengine banakuya, banaona game kabisa, game ya kupiga baswata. Mzee anapiga swata, batu banacheka mterrain.
Elia, unasema
Hapana tu unaona game batoto badogo badogo, si batu wakubwa wakubwa, hakuna game mzuri tena.
eh?
Mais next time en tout cas, shi tunapenda bazee na bazee bacheze. Hapana watoto watoto.
Ina maana kama mkisema wazee ni wazee na wazee ndo wacheze tu.
Bazee bazee, she game ilikuwa bazee.
Okay.
Tunapiga swata bob ground, bamama beko nacheka nje. Mais shi batu.
Okay. E bwana, huyu hapa ni DJ Simcard ambaye hamjamuona anacheza, yuko live kwenye Jamii na Maendeleo TV. DJ, nimekuona huko kwenye ground. Watu wa Wyndham Vale wanasema wamepigwa sababu gemu waliokuja kwenye gemu ni watoto wamecheza na wakubwa. Kwa hiyo wewe tuambie kama vile DJ, gemu mmepigwa na watoto au mmepigwa na wakubwa?
Makubaliano ilikuwa kwamba tulikuwa tunasikilizana, ilikuwa ni machi ya wale waliocheza zamani wa veteran. Sasa wenyewe wametuletea watoto wadogo ambao bado wanachangamka, damu nzito. Sasa sie tumesha staafu muda mrefu, hatuchezi tena soka.
Ileta interview hapa.
Na ndio kwa maana wametu win. Japokuwa hivyo tumejitahidi kwa kuwa wale wapeti wana nguvu nyingi, ila sisi tumecheza muda mrefu na tumejitahidi kweli.
Namaliza bwana.
Ye njo ilikuwa sababu kubwa hiyo.
Najirudilia hapa.
Okay, hapa kuna mkubwa.
Linesman.
Swali ni hili, watu wa Wyndham Vale wanasema kwamba wamepigwa sababu
Linesman. Mi linesman.
Linesman huyu.
Tulikuwa ni hoji mimi hapa.
huyu alikuwa ni linesman. Sasa watu wa Wyndham Vale wamesema kwamba wamepigwa sababu game watu wa Melton wametumikisha watoto sana.
Vijana. Hiyo ni kweli.
Tuambie kulingana na kuona kwako.
Ni kwamba hii game ilikuwa game ya veteran ya watu ambao walichezaka mpira zamani. Sasa cha kushangaza ni kwamba timu ya Melton imeingiza vijana wengi wenye nguvu na hiyo ikasababisha timu ya Werribee kufungwa. Lakini mechi ijayo tutahakikisha kila timu ina wazee, sio vijana vijana. Na kama timu ya vijana basi na sisi huko upande wa Wyndham City Council tutaandaa vijana. Unasikia, hiyo ndio ambayo nataka nipelekea watu wa Melton. Wamecheat leo, wametumia vijana sana.
Asante sana. Jina watu wajue kwamba ni nani tumeongea naye.
Huyu anaitwa kwa jina la Mutaka Jule Baininwa. Mimi nilikuwa linesman wa game ya leo. Na tunashukuru sana ndugu yetu hapa wa maendeleo, Jamii na Maendeleo TV kwa kutupatia muda wa kuongelea.
Asante. Asante sana. Hapa kuna Brother Elia.
Yes, let's go.
Brother Elia, umecheza au hujacheza?
I didn't play today.
You didn't play today?
I didn't play today.
Okay, Brother Elia, what do you think about the game of today?
Yeah, talk to me. Honestly, I came a bit late.
People from Wyndham Vale are complaining that they are all the people that were playing with kids.
Yep. I understand the complaints, and I absolutely have seen it, but that's not the main goal. To be honest, on my ends, I think it was a beautiful game, and I understand that Melton City Council is one thing, and Melbourne on the other end, we are something else. And what we have done as a community, as a Congolese community in Melbourne, it's an opportunity to bring everybody together. I can see a lot of us were here Congolese. In fact, everybody here that I know was Congolese. So what I'm saying is, they beat us today, regardless of their age compared to ours. I believe that the next one that they might come to Melbourne, we can do better. In saying that, I want us to upgrade. What I mean by that is that this brings a community, man. Look at that. If you might showcase that, yeah? There's a lot of beautiful people, man. A lot of young people. Everybody has come here today. Everybody's here today. So we are grateful. It's a way to bring the community together. It's a way to bring everybody together and have a good time. So the more we do this, the better it is. You know what I'm saying? I'm not even looking at the score or anything like that. I'm looking at the something that community, something to bring everybody together. We came out of our comfort zone and having good time, man. So we lost today. Next week or next time, they're going to come to Melbourne. I believe we're going to win. Whether we lose again, but I believe that the community, our ladies, our mothers, our kids, our whatever it is, you know what I'm saying? I'm a bit drunk. But hey, bring everybody, man. It's a beautiful thing, man.
Brother Elia, so you think that this one should continue?
I think this is the way to go. I believe this is the way to go. This is the way to bring the community. Because obviously in Australia, man, we got to adapt. A lot of times, there's not much going on here. All right? But when we bring the community together, we are all Congolese, all right? Congolese from Melton, Congolese from Geelong, Congolese from Melbourne. If we come together and start creating tournaments, things like this, it's going to uplift us up. It's going to
Kulatanga ngati kulibe mabodi kumochari. Wose bapembela, wose ni bana ba Mulungu. Koma nifuna zive kuchene bauza Mulungu waunda. Mama kuchechi pa ma prayer request. Koma wama kuchechi pa ma prayer request. Koma nanene mazifunsa funso yene muzifunsa imwe. Nanene mazifunsa funso yene muzifunsa imwe. Bushe mopanga makofini.